Jioni ya leo nimekuja kata ya Kindai kumsindikiza Mheshimiwa Omari Kinyeto kuja kuzindua kampeni. Jioni ya leo Mheshimiwa Mwenyekiti, sijatumwa na chama, nimetumwa na familia. Mimi pamoja na familia yangu Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo furaha kubwa sana ya kuwashukuru wana Kindai, lakini kushukuru umma huu ambao umejitokeza kuja kumuunga mkono mume wangu. Wana Kindai ninawashukuru sana na nitaendelea kuwashukuru, lakini niwaahidi mashirikiano ya dhati, mashirikiano ambayo tumeanza tangu miaka iliyopita na waahidi tutaenda kuyaendeleza. Nikiwa kama mwenza wa mgombea wenu, ninawaahidi ushirikiano mkubwa na usimamizi wa kutumikiwa utumishi uliotukuka. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema maneno hayo, na mimi sasa nitumie fursa hii kuomba kura za Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Waswahili wanasema isiyo kongwe haivushi. Wamepanda watu hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, wamesema Chama cha Mapinduzi kilizaliwa 1977. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, vyama vingi vimekuja miaka ya 90. Ipi kongwe? Ipi kongwe? Kwa hiyo kama isiyo kongwe haivushi, basi wapinzani hawana jeuri wala hawawezi kujipiga kifua cha kuvusha wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wana CCM tuna ombi moja kwa wananchi wote wa Tanzania, kwa sababu tayari wapinzani wameshasarenda na wametamka kuunga mkono juhudi za Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunawaalika ifikapo tarehe 29 Oktoba mwaka huu wa 2025 waje watusaidie kuweka tiki kwa wagombea wetu. Na ukitaka kuamini hilo Mheshimiwa Mwenyekiti, tazama ambavyo wameshindwa kutusimamishia wagombea wa vyama vyao. Wametuacha sisi na wagombea wetu. Ndugu zangu wana Kindai, mimi ni warai moja kubwa kuliko ni kutoka kwenda kuweka tiki ya ndio kwa wagombea wetu. Sasa nataka niwaambie ndugu zangu, maendeleo yanagombaniwa nchi hii ni kubwa sana. Pale ambapo unaona miradi inakimbizana, viongozi wanalipa fadhila kwa wananchi. Twende tukatafute kura nyingi za Mama Samia ili akiangalia idadi ya kura zetu awe na uso wa soni na kuhakikisha maendeleo yanakuja Singida. Lakini tunawatuma madiwani hawa wanakwenda kwenye halmashauri zetu. Kama tuna historia ya kura chache, hata wakagaregare na kupiga magoti, halmashauri zetu zitaendelea kuletewa pesa kidogo. Sasa namna ya kumhukumu mkubwa ni kumfanyia aliyokuwa mema ili aone aibu akutumikie kwa asilimia 100. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, namba mbili, naomba niombe kura za mbunge. Mama huyu tunamfahamu, amegusa maisha ya Wanasingida. Kama hajakugusa wewe, kamgusa jirani yako. Na mara hii ilivyo Mwenyezi Mungu ameamua, ametuletea mama huyu ikiwa ni jaribio la akili zetu. Twende tukaweke kura nyingi kwa Yagi Maulidi Kiaratu. Ni mwanamke jasiri, lakini ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa ni sauti ya wana Singida, jimbo la Singida mjini. Kipekee kabisa ndugu zangu wa Kindai, nikiwa mnyonge sasa, kina mama, naomba kuomba kura za mtoto wenu. Mkamwana wenu leo niko mbele hapa kuomba kura za huyu baba. Mpeni huyu baba kura za ndio za kutosha, nitamsulubu kuhakikisha anawaletea maendeleo. Vijana, nadhani mnamfahamu vizuri na wala sio mgeni kwenye masikio yenu. Naomba mnisaidie kijana mwenzenu, niko Mbele yenu leo, twendeni tukazitafute kura za mheshimiwa diwani kwa maslahi mapana ya kata ya Kindai.